Hapa tutaelewana tu. Arusha oye! Haya, injinia njoo hapa. Injinia wa jiji yuko wapi? Unaweza ukaeleza wananchi pesa iliyotengwa ya bilioni 5 na milioni 289 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala imefikia wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina naitwa Jacob Mwakiambiki, ni mkuu wa idara ya ujenzi halmashauri ya jiji ya Arusha. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa mradi wa jengo la utawala kwa sasa upo kwenye hatua ya negotiation. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa tunasubiria, kwa upande wangu kama engineer nasubiria mkataba usainiwe ili nikabidhiwe contractor aweze kuanza kazi pale. Maana negotiation ishafanyika, nafikiri hatua ya mwisho ilikuwa ni kwenye maandalizi sasa ya mkataba ambao nafikiri anashughulikia afisa manunuzi. Mkataba ukishakamilika
Afisa manunuzi njoo tuambie hapo.
nikikabidhiwa basi naendelea na kazi, kufanya kazi na contractor pale site.
Shida nini afisa manunuzi?
Mheshimiwa, mkataba wa huo ujenzi wa jengo la utawala uko kwa ajili ya vetting kwa mwanasheria wa halmashauri.
Mwanasheria njoo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Idi Ndabona, ni mwanasheria wa Halmashauri ya Jiji. Ni kweli mkataba umewasilishwa kwangu jioni ya tarehe 27 mwezi huu na mpaka sasa ndio juzi.
Yaani tarehe 27 mwezi huu. Yaani mpaka moto uanze kuwaka ndio watu waanze kukimbizana. Leo tarehe 30 maana yake juzi, si ndio? Kwani hapa jiji kuna shida gani yani? Yaani jamani, wana Arusha jiji mna tatizo gani jamani? Mambo ya hapa wanataka kula rushwa. Hapa mwezi wa kwanza tarehe 19 maelekezo yalitoka, mpaka leo mkataba haujasainiwa na hakuna mkandarasi site tangu mwezi wa kwanza. Na huu mradi umesemwa sana na kila mtu, sio mkuu wa wilaya, sio mheshimiwa mbunge wenu, kila mtu ananyanyua sauti juu ya mradi wa jengo la utawala. Sasa leo hii hizi pesa mkishasaini mkataba, hebu tupe taaluma kidogo kisheria. Umekuja juzi tarehe 27, unatakiwa ukae kwako siku ngapi alafu warudishie?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kisheria unatakiwa ukae kwangu siku 7, alafu taarifa nitakayoiandika aichukue afisa manunuzi aambatanishe na nyaraka nyingine apeleke ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa nimeshakamilisha vetting. Kwa hiyo kesho anaweza akaendelea na taratibu.
Kwa wewe umeamua kufanya kazi chini ya siku 7.
Ndio Mheshimiwa
Maelezo yako ni kwamba unafaa kubaki halmashauri ya jiji.
Kabisa Mheshimiwa.
Mtu wa manunuzi,
Mheshimiwa.
kwa uzoefu wako ukienda mpaka kwa mwanasheria Ili mkandarasi aanze kazi, anaweza kaanza lini? Afu angalie tu wananchi hao kwa sababu ndio mabosi zetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukishaenda kwa mwanasheria mkuu Attorney General anaruhusiwa kukaa nayo siku 14. Labda tu kwa mahusiano unaweza ukaenda ukaomba ndani ya siku moja mbili wakakupitia ukarudi nao. Lakini kama tunafuata kisheria ni 14 days anatakiwa akae nao.
Alafu baada ya siku 14
Anaurudisha,
alafu kisha rudi.
tunausaini kwa ajili ya nani, kuwapa mainjinia kwa ajili ya site possession.
Okay. Hiyo site concession ndio hiyo mobilization. Mobilization kwa mujibu wa mkataba huo mnaotegemea inachukua muda gani?
Sasa hilo engineer ndo
Engineer, hebu tuambie.
Mobilization ni siku 14, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Siku 14. Kwa hiyo hapa tunahitaji mwezi mwingine. 14 ya kwenda, 14 ya kufanya mobilization na hii muda wa siku zilizopo za kupeleka kurudisha, maana mwezi ujao inawezekana tarehe 1 mwezi wa 7 ndio ujenzi ukaanza. Swali langu jepesi tu. Hii bilioni 5 na milioni 289 itakuwa bado inasubiri ujenzi huo au itakuwa imeshaondoka kwenye mfumo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa labda anaweza kanisaidia mweka hazina
Haya, mweka hazina njoo.
kuhusiana na matumizi ya fedha.
Na hamu sana mbunge wenu awasalimie, lakini nataka hiyo operation kwanza niifanye kwa sababu mwisho wa siku mbunge mwenyewe atanyosha mkono anasema hata mkuu wa mkoa kaja hamna kinachoendelea. Kwa hiyo acha nikusaidie kwanza kupiga spana watu hapa. Mweka hazina yuko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha hizi zitaendelea kuwepo kwenye akaunti yetu na zinaweza kufanya kazi. Haziwezi kurudi mfuko mkuu wa serikali kwa sababu zinatokana na vyanzo vya mapato ya ndani.
Ni kweli? Mwanzoni hapa tumeambiwa shida ni mfumo, wakati hata kabla ya muhula wa kibajeti haujaanza. Na huu mradi mweka hazina itakuwa ni wa mwaka gani?
Sina taarifa sahihi kutokana na muda nilioko kwenye kituo, lakini
Yaani huu mradi kwa sababu ili aanze kazi na certificate zake kila akijenga ile certificate aweze kulipwa sio 2024. Huu mradi ni 2024 23. 23 24. Tafasiri yake ni kwamba huu mradi unahama kutoka 23 24 unaenda 24 25. Si ndio?
kwa namna ulivyoundwa na namna ya utekelezaji unafanyika kwa awamu. Awamu ya kwanza ilishakwisha kufanyika.
Brother, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kwa huu mradi mliutengeneza wa mwaka gani?
Huu ni utekelezaji wa mwaka wa fedha 23/24.
Kwa hiyo swali langu si umeshalielewa? Sasa unanipeleka kwa awamu kivipi wakati naongelea 23 24?
Ulivyosema mradi utaisha, hii ni sehemu,
Sawa, sio kuisha. Naongelea hizi bilioni 5 mlizozitenga mlitakiwa kuzitumia kwenye bajeti ya 2023 24.
uko sahihi.
Maana unapohama kutoka 23 24 unaenda 24 25.
Ndio.
Maana tumeingia mwaka mwingine uliokuwa umepangwa kufanya jambo jingine.
Lakini fedha hizo zitaendelea kuwepo kwa ajili ya kutekeleza hiyo.
Kakaangu, unajua mimi nakupenda sana. Alafu nakuheshimu kweli. Naomba unisikilize basi unielewe.
Nakusikiliza.
Nasema hivi, malengo ya baraza la madiwani jiji la Arusha, mradi huu ujengwe kwa pesa hizi bilioni 5 2023 24.
Sawa.
Mpaka sasa hivi hakuna ujenzi unaoendelea.
Ndio.
Maana yake unahama kutoka 23 24 unakwenda 24 25, mwaka ambao ulitakiwa wapitishe tena bajeti ya jambo jingine kwenye ujenzi huo.
Sawa. Uko sahihi.
Swali, Nani tudili naye hapa, tusiwe tunahama kila mwaka na tukamilishi tulichokipanga? Kwa sababu sisi kama serikali tumekabidhiwa ilani, si ndio? Ilani ya chama imetupa malengo ya miaka 5. Sasa hapa jiji mambo yanahama tu la kufanyika mwaka huu. Kwa hiyo inawezekana yale ambayo yatakiwa kamilike miaka 5 hii yanaweza kujikuta akachukua miaka 10. Sasa nisaidie, mimi nataka kupiga spana mtu nani ni mtwange spana sasa hivi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maana ya procedure zilizofanyika kuja kumpata mnunuzi na husisha watu wengi. Siwezi kutaja kwamba ni nani kwa sababu imekuwa ni chain, inaanza kwenye budget, inakuja kwenye kuanza manunuzi na baadaye inakuja kutekeleza.
Kwani hii pesa hii bilioni 5 ilifanyika kwenye reallocation?
Inatokana na makusanyo ya halmashauri.
Mlifanya reallocation.
Hapana.
Maana si budget iliyopangwa tangu mwanzo.
Yeah.
Yaani wananchi kama hivi, mwaka huu malengo ya kufanya mwaka 2024-25 yameshapangwa na utekelezaji unaanza mwaka huu mwezi wa 7 tarehe ngapi? Kwa maana hiyo mpango huu ulipangwa mwaka jana na ukaliziwa tarehe 7 mwezi wa 7 tarehe 1 mwaka jana, mpaka leo hii mwezi wa 5 tarehe 30 hakuna utekelezaji. Na sasa tunaenda kumalizia, inawezekana tukafanikiwa mwaka ujao. Swali, kwa nini mmetupiga kavu mwaka mzima mradi hautekelezeki? Hivi nyinyi mkikaa nyumbani mnaniombeaje kwanza? Hebu mpe injinia hapo asema hivi maombi mnaonifanyia ni yapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuombea kwamba Mungu akuzidishie maisha na ikiwezekana Mungu akunyanyue hata akupe nafasi kubwa zaidi kuliko ulionayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naongea
Kwa hali hii kweli wananiombea?
ni kweli. Labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naweza nikaongezea tena kidogo.
Ngoja.
Basi.
Ndugu zangu, tunakuelekea hatutaweza kuishi kwa upendo. Tumepewa kazi ya kufanya. Baada ya rais wetu kuingia madarakani, ametupa jukumu sisi tumsaidie. Wananchi wa Arusha mfahamu hii miradi ilishapitishwa kwenye vikao halali. Madiwani wenu walienda kupigania mgawanyo wa mapato yanayotokana na makusanyo ya kodi mnazozilipa nyinyi ili yalete nini? Maendeleo. Sasa maendeleo yenyewe ofisi wanayo, yani wote hao wako kwenye jengo hili, lakini hawawasiliani. Mweka hazina amekusanya pesa hazitumiki. Kwa mfano, Daktari Samia alipanga kuleta pesa. Daktari Samia, serikali kuu walipanga kuipa halmashauri ya jiji la Arusha bilioni 7 na milioni 964 kwenye mpango wa mwaka mzima wa 2023 20 ngapi? Mama wa watu kwa upendo mkubwa, kwa upendo hii haitokani na kodi za halmashauri, ni kodi ya serikali kuu. Yeye mwenyewe leo tarehe 30 ameshaleta bilioni 7 na milioni 753, sawa na asilimia 98 ya pesa aliyoipanga Daktari Samia Suluhu Hassan kuwaletea wananchi wa jiji la. Pesa iliyotumika katika pesa aliyoleta Daktari Samia ni milioni 500. Kwa hiyo hawajatumia bilioni 7 na milioni 256, na mwaka unaisha. Kakuletea asilimia 98, wewe umetumia asilimia 6.4.
Tuwapige spana tusiwapige? Wangapi wanasema wapigwe? Hebu nyosha mikono ili waelewe tunachokifanya tunamaanisha. Wangapi wanasema wapigwe spana, wapigwe spana? Haya, nataka tutafute spana kubwa zaidi. Makusanyo yao ya ndani mpaka dakika hii wamekusanya bilioni 30 na milioni 364 walizokusanya kutoka kwenye kodi zenu, kwenye ushuru, kwenye soko. Halafu pesa walizozitoa ili ziende kwenye maendeleo wametoa bilioni 17 na milioni 939. Wala tusishangae, shikilia hapo hapo. Pesa ambazo wamezitumia sasa, yaani kwamba sasa wameziweka kwenye matumizi wakafanya nini? Kwa miezi 11 wametumia bilioni 3 na milioni 900. Maana yake nini? Hawajatumia bilioni 14. Wanazo hizo pesa, wanaambaamba nazo. Alafu nyinyi hamna barabara, hamna madarasa, masoko mabovu, na kila siku wanawakaba koo. Pesa inayotegemea kurudishwa, hata wale wadau mbalimbali wa maendeleo wamepata bilioni 4 na milioni 581. Pesa waliotumia katika bilioni 4 na milioni 500 wametumia milioni 662. Kwa hiyo takriban bilioni 3 na milioni 900 hawajazitumia, hawana shida nazo. Arusha jiji ni matajiri sana jamani. Yaani hata pesa hamzitumii. Mwaka huu wa fedha 2023/24, 2023 pesa watakayoirudisha ambayo hawahitaji, wanataka iondoke itumike mwakani ni bilioni 20. Alafu cha kufurahisha zaidi, wana wakandarasi na wananchi waliofanya nao kazi hawajawalipa mpaka wanakamatwa hao wananchi, wanauziwa na nyumba zao wakiwa wanawadai na hawawalipi. Sasa ndugu zangu, mtanisamehe, ninaomba wakuu wa idara wote wa jiji waje hapa. Wakuu wa idara sogeni tu hapa, nyinyi watu wakubwa sana, mko hao tu. Idara ya vitengo tuseme labda, wakubwa wa jiji, idara ya vitengo. Mkurugenzi njoo hapa.
Hapa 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 beti fast. Savimbi. Savimbi. Savimbi.
Arusha oye!
Savimbi. Nabisha beti hapa fast.
Tuna mabaraza au tuna vikao viwili. Kikao cha kwanza ni kikao cha baraza la madiwani,
Niambie.
kikao cha pili ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nataka nibadilishe beti hapa faster.
Leo na sisi Arusha hapa tumetengeneza kikao cha tatu. Mkurugenzi, chukua tu microphone, sema mimi naitwa fulani, ndio mkuu wa idara fulani. Na ikipendeza tuambie nimekuwepo jiji kwa muda fulani. Alafu kule bosi, wale ndio matajiri. Mimi mwenyewe naangalia wao.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Mfaume Kasim Mfaume, mkuu wa idara ya utawala na utumishi. Niko hapa jiji na miezi 8.
Haya. Mtumishi ana miezi 8. Haya, anayefuata. Si hata hapo hapo tumeweza kuongea au? Hata hapo tu ehe.
Asante mheshimiwa.
Unakuwa na wafesi tu wananchi kidogo basi.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa majina naitwa Shabani Ferdinand Manyama, mkuu wa division ya maendeleo ya jamii hapa jiji, na miaka 2 sasa, napeleka miaka 2.5.
Haya, anayefuata chap chap tu.
Asante mkuu wa mkoa. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel James, ni kaimu mkuu wa division ya viwanda, biashara na uwekezaji. Nimeanza kukaimu kuanzia tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka jana.
Tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka jana.
Ndio.
Lakini kwa kwenye hiyo idara, mkuu wa idara yuko wapi?
Mkuu wa idara alikuwa naye ni kaimu, lakini alihamishiwa Ngara.
Naye alikuwa na kaimu.
Ndio.
Kwa muda gani idara imekuwa na mkaimu, mtu wa kukaimu?
Kwangu mimi ni tangu tarehe 10.
Yaani hiyo idara yenu imekuwa na makaimu, kaimu, kaimu, kaimu kwa muda gani?
Tangu
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nijibu.
Hiyo si ndio anaye kaimu?
Mimi ni afisa utumishi ambaye pia ndio miundo naitambua.
Wewe.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tangu idara imeanzishwa kumekuwa na makaimu tu, kujawahi kuwa na mkuu wa idara.
Tangu umefika wewe kumekuwa na mtu wa kukaimu tu.
Ndio mkuu.
Kwa muda gani sasa?
Mimi na miaka 10 sasa.
Haya. Anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anaitwa Idi Ndabona, ni mwanasheria wa jiji na miaka 2.
Haya. Anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anaitwa Jacob Mwakiambiki, ni mkuu wa idara ya ujenzi na miaka 2.
Sawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Dr. Onesmo Mandike, nimekuwa mkuu wa idara miaka 6.
Idara gani?
Kilimo na mifugo.
Eh?
Kilimo na mifugo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Teresia Maro, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA. Nimekuwa mkuu wa kitengo kwa muda wa miaka 8.
Aha, anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Margaret Bukuku, ni mkuu wa kitengo cha ununuzi na ugavi. Nilihamia mwaka jana mwezi wa 12, kwa na karibu miezi 5.
Miezi 5. Aha, anayefuata?
Mkuu wa mkoa naitwa Joshua Charles Miaruko, nimekuwepo toka mwaka jana mwezi wa pili, nina mwaka mmoja na miezi 2.
Haya, anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaitwa James Lobikoki, ni mkuu wa idara kwa miaka 10 katika jiji la Arusha.
Idara gani?
Idara ya udhibiti wa taka na usafi wa mazingira.
Ngoja kwanza. Hebu sogea hapa. Wewe ni wa nini?
Kitengo kipya kwenye muundo mpya.
Utaratibu si unakaa miaka mingapi? Si mitatu?
Ndio mkuu.
Kwa nini hujapandishwa?
Nafikiri na afisa utumishi hapa anaweza akaelezea hilo mkuu.
Eti hana sifa za kupanda?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kitengo cha maliasili hakina hadhi ya kuwa na mkuu wa idara. Ni kitengo ambacho kwenye miundo yetu iliyoanza Julai 2022 kinatakiwa kuongozwa na principal officer, na bado yuko kwenye cheo cha chini ambacho hawezi pia kukava hiyo nafasi.
Una contradict. Umesema akipasi kuwa na mkuu wa idara, kinapaswa kuongozwa na principal officer, na yeye bado hajafikia.
Yaani hakipaswi kuongozwa principal officer, bado hajafika.
Kwa nini usiseme tu kwamba bado hajafikia kwa sababu ya
Bado hajafikia mkuu.
haya? Anayefuata
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Lucy Jilanga, ni afisa utamaduni, sanaa na michezo. Nina miaka 2.
Kwenye hiyo nafasi au jiji.
Ndiyo. Jiji.
Haya, anayefuata
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Dorothy Absalom, ni kaimu wa maendeleo ya ardhi katika jiji la Arusha tangia mwezi wa pili mwaka huu.
aliyekuwepo.
Alipandishwa kuwa kamishna, lakini naye alikuwa na kaimu pia.
Haya, kwa hiyo kuna kaimu, alikuwa anakaimu tu, hakuna mkuu wa idara.
Hapana, kwa mujibu wa muundo sisi tunakuwa makaimu tu,
Kuna miundo ya kukaimu, yaani unaunda alafu anakuwepo kaimu.
kwa sababu sisi tunatakiwa
Unajua maana ya kaimu ni nini? Au nyinyi mna tafasiri tofauti na sisi raia?
Hapana, sisi kwa sababu tunaripoti ofisi ya Wizara ya Ardhi moja kwa moja. Kwa hiyo huku tunakuwa kwenye halmashauri tunakaimu kuangalia tu sekta.
Mna kaimu ya kazi ya nani? Atueleweshe, au wenzangu mnaelewa? Unajua mtu akikwambia na kaimu una tafasiri ya haraka ni kwamba anakosa maamuzi kwa sababu si mwenye mamlaka kamili. Ndio sisi Waswahili tunavyoelewa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sekta ya ardhi ilihamishiwa Wizara ya Ardhi.
Najua kwa nini wewe kaimu?
Sasa huku
Yaani una kaimu kazi ya nani? Wewe ni wa ardhi.
ndio
Sasa mwenye ardhi ni nani?
mwenye ardhi ni wizara.
Ano, ni logic tu. Sasa unakuwaje kaimu kwenye haya bana. Anayefuata nani? Wameisha. Mama wewe uko wapi umesema?
Utamaduni, sanaa na michezo.
IT.
Kitengo cha TEHAMA.
Haya. Mkurugenzi, hii ndio timu yako ya kukusaidia kufanya kazi. Ili ufanye kazi vizuri, nani unamtaka tumweke huku, usiyemtaka tumalizane naye.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Engineer Juma Hamsini, mkurugenzi wa jiji, na miezi 9 sasa katika jiji la Arusha.
Sawa? Yaani wewe si unaniona mimi nilivyo. Mimi sina haya.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu mwisho wa siku hawa kuna kitu tunaita collective responsibility. Uwajibikaji wa pamoja. Ili tuwajibike pamoja lazima tuhakikishe kila mtu anabeba mzigo sawa. Mfano huu sio mzuri, lakini kila mwanaume kwa namna moja au nyingine ameshawahi kushiriki. Ushawahi kubeba jeneza? Kwenye kubeba kama mmoja habebi na ni watu wanne mnatakiwa kubeba mzigo, si unaona hapo kwa mkubwa. Sasa hapa nataka tuweke sawa bila kuona haya nani, kwa sababu lawama hizi zitarudi kwako.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nani anakufaa na nani hakufai, tumalizane.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuombe kwa mamlaka uliokuwa nayo, watu wote waliokaa jiji zaidi ya miaka 5 wahamishwe.
Haya, tusogee huku tunaohama. Kuna wa miaka 6, kuna wa miaka 8, kuna wa miaka 10. Si ndio? Haya, ndugu zangu, tunawatakia kila laheri mtakakokwenda kufanya kazi. Tuwapendeni sana.
Lakini Mungu ameamua vinginevyo. Mungu ameamua, sio kwamba tunawachukia, tunawapenda sana, lakini kibarua sio chetu, ni cha hao wananchi. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, na utaratibu rasi ataufanya effective kuanzia kesho. Na wale ambao nimewaambia msingi na elimu ya sekondari, ukomo wenu mnapotoka kwenye huu uwanja sio wakuu wa idara. Kama ndivyo hivyo, na ndugu zangu, kunapokucha kesho, kama kuna magari kakabidhini kwa mkurugenzi ili utaratibu mwingine uendelee. Sasa nyinyi mliobaki, ndugu zanguni, wakati wa kufunga mkanda ni sasa. Tutapitia kila mkuu wa idara kuona performance yake. Lazima tukimbizane kuleta maendeleo ya wananchi, si ndio? Na performance ambayo leo Lasi amekaa na ndugu zetu wa utumishi, nilipokaa mkutano wangu pale na watendaji wote wa mkoa mzima, nilisema bila kumung'unya, performance ya Arusha kama mkoa ni 30% ya watendaji, 70% ni porojo tupu. Tunawashukuru Wizara ya Utumishi, leo wamekuja kwa rasi. Hata ile kujipima vigezo vyetu imebainika hatuko serious na kazi. Na rasi pale mkoani tutapita chujio, kila asiyekuwa na capacity atusamehe. Sisi tunaishi leo, hatuwazi kesho. Kesho ni ya watu wengine, si ndio? Ya kesho huyajui, unajua ya nini? Kwa lazima leo tushughulike kikamilifu. Timu yangu yote tulio kwenye ziara, hata chakula hawajala. Katika siku 6 wamekula mchana mara 2. Na wakiniangalia wananuna, lakini nawaambia mtanisamee, tumekuja kufanya kazi sio kula. Kwa sababu pia tukipenda kula tutaweka budget kwa wakurugenzi. Itafika kipindi mkurugenzi anakuambia mtu mwenyewe ulikula chakula changu na nikalipia kini, nimegoma sili hata vyakula vyao ili niwapige spana kweli kweli. Kwa naomba tukubaliane kazi ifanyike kikamilifu. Nawashukuru sana ndugu zangu, bye bye, wasalimieni mtakao kwenda kufanya kazi. Afu tumishi sogea hapa, nyowe wengine kakaeni.